Safari iliyoanzia bandari ya Bukoba na baadaye Kemondo mkoani Kagera ikageuka majonzi kabla ya kufika mwisho. Ni Mei 21, 996, dalili ya pambazuko na matumaini ya kutia nanga bandari ya Mwanza yakiongezeka. Ghafla safari inakomea ziwani, chombo kinazama, watu wapatao 800 wanapoteza maisha, wachache zaidi ya 100 walinusurika katika ajali hiyo kubwa zaidi kutokea katika ziwa Victoria. Na huyu ni mmoja wa manusura.
Nilikuwa kwenye chumba cha second captain. Sijui ilikuwaje, alafu ikastaki tu. Ilipinduka.
Historia ya safari za meli ya MV Bukoba iliyoanza kutoa huduma mwaka 978 inaishia hapa, takriban kilomita 10 tu kutoka bandari ya Mwanza, baada ya kupinduka na kuzama ikiwa na abiria wanaokadiriwa kuwa ni zaidi ya 1000 na shehena ya mizigo.
Lakini Mungu akasaidia, hata mimi baadaye nikaja kuokolewa.
Sasa ni miaka 24 imepita, lakini kumbukumbu za athari zingali zinachoma mishipa ya vichwa.
Tuna shida sana kwa wakati huu. Tangu meli imeharibika, imeleta matatizo, gharama za usafiri zimepanda maradufu.
Kipindi kile meli ilikuwa ni kwamba ni shilingi 16,000, watoto chini ya miaka 10, 12 ilikuwa ni bure. Basi kutoka Mwanza kwenda mpaka Bukoba ni shilingi 25,000, 22, 20. Kwa hiyo bado ukienda kuangalia kwa kipato cha Mtanzania mmoja mmoja bado imekuwa ni ngumu kidogo.
Meli ilikuwa inaletea tani moja ya mzigo ilikuwa inaletea 24 mpaka 23. Lakini gari, changamoto iliyopo, gari kutoka Karagwe kuja hapa ni kuanzia 1,400,000 mpaka 1,500,000.
Maumivu yapo pia kwa watumiaji wa huduma za meli baada ya meli ya MV Victoria iliyosalia kutoa huduma kati ya Mwanza Bukoba kusitisha safari zake baada ya kupata hitilafu. Huu ni mwaka wa 4 MV Victoria ikiwa cherezoni. Moja ya bidhaa maarufu kutoka mkoani Kagera kuja Mwanza na mikoa mingine ni ndizi. Gharama za kusafirisha bidhaa hiyo zinawakwaza wafanyabiashara.
Kwa sababu tunachajiwa nauli kwa kila mkungu ambao inakuja inasimamia labda 7,000 au 7,500.
Wanunuzi wakipakia mikungu yetu kwenye gari inakuwa inafika sokoni ikiwa na bei kubwa.
Kuna usemi kuwa kiza kikizidi pambazuko la wadia. Serikali haijapiga kimya, yapo mambo yanafanyika kurejesha safari za meli katika ziwa Victoria.
Tangu kutokea ajali hiyo, serikali imeendelea kujizatiti kwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuimarisha usalama wa usafiri wa majini kwa kufanya miradi mbalimbali. Miongoni mwa miradi hiyo inajumuisha ukarabati wa meli mbili katika ziwa Victoria, yaani MV Victoria na MV Butiama. Pia tuna miradi ya ujenzi wa cherezo kikubwa na ujenzi wa meli mpya kubwa kule bandari ya Mwanza Kusini.
Meli mpya inajengwa, lakini ukarabati wa meli ya MV Victoria iliyofikia asilimia 98 inaongeza tumaini la kurejea kwa safari hizo.
Lakini isingekuwa corona, mimi nasema kwamba wananchi wa Bukoba na sehemu nyingine wangekuwa tayari wameshaanza kufanya kustarehe ndani ya chombo hiki ambacho kwa kweli tunakipongeza. Ukiingia humo ndani, mwandishi wa habari, kitu tunachokaa sidhani kama utatoka.
Kwa nini mkandarasi hajatukabidhi mpaka leo? Kuna wataalamu wake ambao wanatakiwa waje kutoka Korea kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli. Na wale wataalamu wamekwama kwa sababu kule Korea kuja huku hakuna ndege za kuja. Kule viwanja vyao vimefungwa na watu hawaruhusiwi kuondoka.
Japo haitafuta kumbukumbu ya ajali ya meli ya MV Bukoba, inaelezwa kurejea kwa safari za meli kati ya Mwanza na Bukoba kutasisimua uchumi na kuboresha maisha ya watu wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Innocent Alois, Azam News Mwanza.